Ikiwa leo ni Thursday, yani TBT, basi mimi nakuletea hii listi ya wasanii ambao waliwahi kutamba na one hit song, alafu ni design fulani wakazima hivi wakapotea, hatukuwasikia tena ama hatukuwaona tena. Unajua kiwanda cha Bongo Flava kimeibua wasanii wengi na kuwapa umaarufu kutokana na vipaji vyao vikubwa. Wapo manguli ambao kwa miaka mingi wameitumikia tasnia hii na kuwa na lundo la nyimbo maarufu, yani hit song kwenye makapu yao. Lakini hata hivyo sio wasanii wote walibahatika kupata umaarufu kupitia wimbo fulani. Waliweza kuendeleza mashambulizi na kuja na nyimbo zingine zaidi kubwa kuliko ile ambayo ilianza kumtoa msanii ambaye alianza mziki kwa kipindi hicho. So hawa ni baadhi ya wasanii ambao waliweza kutoa hit song moja na kupotea mazima, ikiwa ni TBT. So msanii wa kwanza ni JI, ambapo ngoma yake ambayo ilisumbua ilikuwa ni Kidato Kimoja. JI alipewa ofa ya kufanya ngoma moja na msanii kutoka Zanzibar Lil Ghetto, na akaitumia fursa hiyo kufanya wimbo huu uliotikisa Bongo. Baada ya wimbo huu JI hakufanikiwa kurudi kwa ukubwa huo licha ya kufanya nyimbo kadhaa kama Chuchuchu, Full Manyota na nyinginezo. So mtu wa pili ni Top C, ambapo ngoma yake iliitwa Lofa. Ngoma ilifanywa Sharobalo Records, kipindi ambacho producer Bob Junior alikuwa hakamatiki hata kidogo, unajua. Wimbo huu pia ulikamata Tanzania na kushika namba 1 kwenye chati za muziki kwa muda mrefu. Sauti za Alikiba za kulalamika ziliupa wimbo ubora zaidi, huku video yake ikiwa na wahusika mastaa pia kama Sharo Millionaire ambaye mpaka hivi sasa ni marehemu, lakini pia Shilole, Bob Junior na wengine, na kuifanya ngoma kuwa na ushawishi zaidi. Okay, huyo ni Top C. Lakini mtu wa tatu ni Richard Basi Imba. Richard ambaye kwa sasa ni marehemu alifanya wimbo huu akishirikiana na kaka yake Tundaman. Wimbo ulifanya vizuri sana na mpaka umauti unamfika Richard hakufanikiwa kufanya wimbo mkubwa kama wa Basi Imba, na tunaweza tukasema rest in peace Richard. Lakini ngoma ya nne inatoka kwake Benson Hauzimi. Ni ngoma fulani ambayo ilitoka ya kimapenzi, unajua akiwa analalamika kuhusu mapenzi. So wimbo huu ulimfanya waiter huyu Benson alikuwa ni waiter kuingia kwenye kundi la wasanii mastaa, kwani wimbo ulifanya vizuri sana. Benson ambaye ametoa EP yake miezi kadhaa iliyopita bado hajafanikiwa kupata wimbo mkubwa kama Hauzimi, wimbo ambao uliandikwa na Jay Melody. Na ngoma ya tano ilitoka kwa Spince, Seseme Ayaya. Spince alitoka kama nyota ya asubuhi ambayo wengi hawakuiona ikianza kung'aa, mara pap akatoa hit song ya Ayaya aliyomshirikisha Alikiba, uliofanyika ndani ya studio za Mazuu Record. Na watu wengine ni kama Brad Key, Vinapanda Bei, lakini mwingine ni Tox Star, Pretty Girl ambao mle ndani alikuwepo Alikiba, na nyingine ni Dogo Mfaume, Kazi ya Dukani. So hii ni listi ya baadhi ya wasanii ambao kipindi hicho waliwahi kutamba na hit song, lakini licha ya kupambana sana kwenye muziki, nyimbo ambazo walizitoa kwa kipindi hicho hazikuwahi kuzimika. Ni ngoma ambazo zilifanya wonder sana, hata kama wamejitahidi kutoa ngoma mpya lakini hazijafika kule ambako walifanya wonders. Naona comment ni nyingi sana kuhusiana na listi kama hii, lakini pia unaweza kusema ni nyimbo gani kutoka kwa msanii gani ambayo ilikuwa ni hit song imesahaulika hapa kutajwa siku ya leo ikiwa ni kama ni TBT. Asante. Mimi ni Tifa TK, tumechangamka. Una nafasi kubwa sana ya kushirikiana na sisi kwa kutukumbusha pia ni msanii gani ambaye amesahaulika kwenye listi hiyo. Asante.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.